The ceasefire now.
אני מברך את ארצות הברית.
Leo nakuletea ujumbe kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Israel akiupeleka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres. Israeli imemtangaza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres kuwa persona non grata, ikimzuia kuingia nchini humo. Uamuzi huo uliofanywa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel baada ya Guterres kushindwa kulaani kwa uwazi shambulio la kombora la Iran dhidi ya Israel lililotokea jana. Waziri wa Mambo ya Nje wa Israel, Israel Katz, alitangaza kupitia mitandao ya kijamii kuwa amemzuia Guterres kuingia Israel. "Leo nimemtangaza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres kuwa persona non grata nchini Israel na kumzuia kuingia hapa," Katz alisema, akiendelea kuwa mtu yeyote ambaye hawezi kulaani waziwazi shambulio ovu la Iran dhidi ya Israel kama vile karibu kila nchi ulimwenguni imefanya, hastahili kukanyaga ardhi ya Israel. Hatua hii imekuja baada ya andiko la hivi karibuni la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres akilaani ongezeko la vurugu katika Mashariki ya Kati, akitoa wito wa usitishaji wa mapigano wa haraka. "Na laani kupanuka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati kwa ongezeko la vurugu, hili lazima likome," alisema Guterres, akiendelea na wito wake wa tunahitaji kwa dharura kusitisha mapigano. Pokea ujumbe huu kokote pale ulipo. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.